Hawajui kufika kwangu hapa ni Baba.
Aje watu wangu wa nguvu manzee, ndio Ray P Paul hapa manzee, mnavyoona niko na jamaa fulani hapa leo, nimeamua nimtembelee mtaa yake jo. So manzee, nimeamua nimjulie hali, nimeona kwa mtandao kazi yake anafanya kazi fiti manzee, na mshangae kazi gani anafanya. Ni msanii wa gospel jo. So manzee, leo nataka tumjulie hali tujue manzee alianza vipi kazi yake. Na kama wewe ni mgeni kwa Ray P Paul manzee, consider subscribing manzee. Kwa hiyo subscriber yako moja manzee, consider subscribing. Niaje bro?
Fit sana.
Nakuaje?
Niko poa, niko fresh, nashukuru Mungu.
So bro manzee, nimeona kazi fulani hapo umeifanya, ni kazi ingine fiti, nikaamua nikutembelea hapa jo. So manzee, hii kazi yako ya gospel ulianza vipi bro?
Actually mziki wangu nimeanza kitambo. Yeah, so kumekuwa na ugumu ugumu kiasi, si unaelewa kila kitu kina changamoto.
Lazima.
So that nimekuwa nikifanya 1 2 3, nijitahidi at least, unajua mimi siko kwenye management, niko peke yangu.
Kwa peke yako.
Nang'ang'ana peke yangu na Mungu anasaidia. Nafanya video zangu, nafanya audio, swala la promotion najitahidi pia mali naweza. Hivyo collabos, nimefanya collabo nyingi za wasanii wakubwa pia ambazo najiandaa kuzitoa huu mwaka. Very soon zina come through, ziko studio zinashughulikiwa. Yeah, changamoto ziko nyingi sana kwenye muziki. Mimi nimeanza kitambo, nimekuwa niking'ang'ana hivyo hivyo mpaka sasa hivi.
So bro, like as in uliamka tu asubuhi ukajipata unaimba gospel ama kuliendaje?
Okay, gospel music it's a call. Ni call ambayo umeitwa na God. Alafu God akikuita kwa gospel, actually okay, upande wangu mi nasema hivi, niko comfortable sana nikiimba hiyo gospel yangu.
Wewe utafika mahali ukuje kuruka kama Willy Paul.
Mi siwezi. Mi ningekuwa mtu wa kutaka kuimba hizi ngoma zingine za secular, ningekuwa nishaimbaga sana. But nilikaa chini nikasema acha tu ni serve God. Na get cause nisifuate watu wengine juu wameepa gospel, wameachana na gospel, sa nifanye the same thing. Si poa. Unaona? So niko na it's good ni wake God, tufanye kazi, kazi iende mbele, kila kitu ikuwe poa.
Kuuliza jo, hiyo gospel uko na mipango gani na gospel sasa?
Actually naweza sema hivi, industry ya gospel it's a good place to be. Cause ukiangalia end of the day sisi ni wase tunampenda God. Hata wase wanaimba hizi ngoma zingine wanampenda God. Yeah, na mimi niko comfortable na gospel music cause ile vibe wase wanabambika nayo ndio yenye mimi nitawapeleka nayo. Si ati kwamba eti vibe ya secular. Unaweza pata kuna gospel reggae, kuna gospel amapiano, kuna gospel rumba, kuna gospel bongo.
Yeah, bongo bado.
So ile vibe yenye wase wanataka kama ni bongo, rumba, nini, wanataka vibe nawapeleka nayo na gospel. Unaelewa? Yeah, so mi niko hapa, mi nafanya gospel just kuchukua wale wase, wale mayouth, kuwaonyesha like God ni msee mpoa, yeye ndiye anafanya tuna survive. Na hajai bagua, yeye ulinda kila msee. Na get ndo napata hata awe mwizi, awe nani. Na get God tu hata ana deal tu na wewe. Una get so that ni poa sana mayouth wakijua God na it's a good place to be. Usione wasee wanaimba secular na ulikuwa gospel una run kwenda kuimba secular. Unaona? Cause
Najua mara mingi wanasemanga secular ndio kuna wasee wengi huko, unaona. Gospel haina watu na ilipi.
okay, acha nikwambie kitu. Gospel hatufanyi ati juu ya kulipwa. Sijui tulipwe. Tuna serve God. Na understand? Na God ndiye anatulipa. Unaona? Mimi naweza kuwa nimechill. Naweza enda kupiga concert yangu tuseme Naivasha na sita post. Utajua nimeenda kupiga show?
Ah, huwezi jua.
Utajua na nimelipwa. Utajua. So hufai kusema ati gospel ina do. Naweza toka hapa ndio nipige collab Naivasha, nini nipige concert Naivasha na nimepewa do. Nimeenda LD, nimeenda Mombasa, nimepiga concert yangu safi na nimelipwa. Utajua cause sijaipost, sijafanya kitu, nimepewa do zangu safi. God amefungua njia. God ndio pay msanii, mtu mwenye anamwakia. God ndiye anakupay. Yaani anakupatia hizo platforms. Unaelewa? So hatufanyi mziki wa gospel eti kupata do ama sijui kufanya, ni kuserve God. Yaani tu kuonyesha wasee God ako na anatupenda, unaelewa? So ni vitu kama hivyo. Yeah.
Na challenge gani hukupatanga haswa kwa hii industry? As in ile like umeenda kuomba msee collab vitu kaa hizo.
Okay,
Ama mambo na do nini, as in tu challenge yote inakupata industry hapa hivi sasa.
challenge ziko. So far ukiangalia kwa wasanii wa big, Na wasanii kaa sisi wenye tuna come through, unapata si wote, kuna wale wako na godly heart, unaona? Kuna wale wako na godly heart, like msana na uko na vibe fiti, tunaweza wasanii kadhaa. Nimekwambia nimefanya collab na wasanii wakubwa kadhaa, so that hao wasanii waliona kitu chenye niko nacho, kona like it's good tukimuinua, tuinue mse pia na afike place ambayo inastahili, na get. So unajua kwa hii dunia watu hayuko the same, ni kama vidole vya mkono havitoshani, unaelewa?
Havitoshani, yeah.
Watu wako tofauti tofauti, kila mtu ameumbwa na hati yake. So mimi hata nikienda kwamba mtu collab na aniambie iwezi, siwezi mjudge, unaelewa? Cause end of the day unapata msee, kuna wase wame struggle, unaona? Kuna wase wame struggle ndio mtu apate hiyo fame, unapata labda amepitia mambo kadhaa 1 2 3, so that unapata kupeana hiyo collab inakuwa hard, inakuwa ngumu kidogo. So mi huwa naelewa tu.
So bro, like na hapo kwa youths. So wewe kuna wale wase umeinua hapo chini ama bado venye hauna lebo, hakuna msimu umeshika mkono kidogo hivi?
Okay, mi kwa saizi kuna wasanii ambao wako chini yangu kidogo, bado hawajaanza. Wametamani sana kufanya job na mimi, wametamani sana kufanya cover. Wase huwa wananiambia, "Hey, niaje Vince, tunaweza fanya ngoma yako cover?" Namwambia, "It's okay bro, wewe ndio upige kazi, bora ikuwe safi. Yeah, wewe chapa tu."
Bora tu umefanya kitu yako pia ubambike nayo.
Mimi msanii yote akicome through akitaka tufanye collab, mimi nitadu naye. Bora ni gospel. Isikuwe ngoma ingine. Bora ikuwe gospel, unaelewa?
So hapa leo nataka kutuchapia ngoma gani? Unajua bado nimekutoa tu kwa show, sijui leo unatupigia ngoma gani hapa leo.
Ngoma ni nyingi manze, nina ngoma mingi sana bro. Mimi nina ngoma mingi, nikisema hata leo naachilia EP inatoka leo leo. Cause nina ngoma nyingi actually, kuna zenye ziko studio, si nimekwambia kuna zenye ziko studio, kuna zenye ziko released, kuna zenye niko nazo tu bado sijafanya video. Cause sasa hizi ukiangalia wasee wanataka video. Sasa hawataki audio, wasee wamezoea kuona vitu kali kali.
Ndio hiyo sasa.
So nashughulikia story ya video. At least end of the day nipatie wasee kitu poa. Yeah, kitu at least yenye itawafurahisha waone wenyewe kweli kuna kitu poa. Na get. Yeah.
So ni ngoma gani yenye unaweza chezea hapo mafan? Jo ile ngoma yenye una like ukicheza mwenyewe una feeling yenyewe manzee, yenyewe tu una feel unatuplay tu hapo.
Ina bless. Okay, kuna ngoma yangu, kuna song iko YouTube sahii, inaitwa No Worry. Actually ukienda pale YouTube utaicheki. Yeah, ni ngoma ambayo itakubless, ni ngoma ambayo itakujenga, ni ngoma ambayo ukikaa chini na uisikize poa utaona kitu ndani. Because mimi siimbi tu songs tu juu ya vibe. Wana communicate na wasee. Unaelewa? Nikiimba ngoma yangu na communicate na wewe, naongea na wewe like na kushow anything unapitia kwa life ni za kupita tu, like kuna time itafika kila kitu ita change.
Yeah.
Yeah. Unaona?
So hebu ambie mafan like wale wase wako chini na wale wase unajua sasa ushakuwa msanii mkubwa already.
Yeah.
Tuwezi sema tu ni msanii mwenye uko chini bado.
Kweli.
Hebu ambie wale wase wako chini manzee venye wanaweza survive kwa industry.
Okay, mi wasanii wenye wako chini, advice yangu ni usiwahi give up ukiona ugumu wowote kwa kile unachokifanya. Unaenda studio maybe umekosa do, umekosa do ya video, una hata nguo za shoot, location unafaa kulipia, unaona ugumu fulani, yaani usiwahi choka. Ng'ang'ana kabisa, fight. Cause yenyewe kuna ugumu, una mpaka fare ya kwenda studio, una hata nini, we ng'ang'ana tu na uombe God, utaona vitu zikienda tu through, vitu zinafunguka tu, na get, vitu zinafunguka tu. Unaona? Cause kuna wasee wamepitia maisha magumu sana. One of them mimi nikiwa mmoja wao. Mimi nimelala street, nimefanya nini, lakini end of the day mali niko hata mimi mwenyewe siamini. Like, so kila kitu ni kubelieve na kupray. God atakusaidia. Kila kitu itakuwa fiti. So uko hapo unaniangalia manze, jua God anakupenda, God anakujali. Just keep praying. Wewe omba, Mungu atakufungulia njia, kila kitu itakuwa fresh. Kama ni mziki unaufanya, unamtukuza Mwenyezi Mungu, wewe mserve. Anakusikia, usione ati Mungu amekupuuza. God hajaipuuza mtu wake. Anakujali kila siku. Unapata umeamka asubuhi una hata anything, una kitu kwa mfuko, lakini end of the day unapata uko na kitu. Manze, barikiwa sana na Usubscribe to my YouTube channel at Juma Vince, Instagram, kila place Juma Vince, utakuwa umenisupport sana. Yeah.
So guys, manze tumekuwa na huyu celeb jo. Manze, hope umesikia kila kitu yenye amesema manze. Kama unaombangu na expect ati umeomba leo, unataka dozi ingie leo leo. Jo manze, hiyo nini usiikuwa nayo jo. Bro, sasa nikuachilie manze uingie nini, bado niliona ulikuwa na show.
Mimi nimeshukuru.
Manze ndio upige show yako safi.
Haina noma.
Bana, si kucheleweshe juu bado ni job huko, si ndio?
Acha nimalize. At least watu wanangoja huko stage. Tujue venye tunafunga mambo.
Haina kama Sawa.
Si ndio? Barikiwa manze, bless.
Amen. Guys, manze nimekuwa na msee wa Mungu jo. Cha ingia nini huko bana jo, anaenda bado alikuwa na kazi fulani anafanya huko. Nimemtoa tu akiwa stage. Kaamua tupige story na yeye juu kazi yake manze ni kazi ziko fiti. Ni kazi yenye hata nyinyi wenyewe mtajionea manze. Mkishamfollow hapo penye amewaambia kwa Vince. Manze jaribuni kumfollow manze, muone kazi yake iko aje. Na support yenu bana jo ndio tunahitaji. So bila nyinyi hatuwezi kuwa. Thanks so much guys for watching and remember to subscribe to
Makuu wala sio mepesi, nitakulipa nini ewe baba yangu? Sifa pokea, sifa pokea. Kuishi kwangu.